Na leo tutaenda kuangalia aina ya pili ya layout ambayo tutatumia layout inaitwa linear layout. So utaenda pale, assume hii ndio activity yako, utaenda pale katika ile linear, utaandika linear layout kama hivi. Sawa. Sasa tunasema kwamba hii linear layout ni layout ambayo inakuwa inazipangilia items either katika direction ya horizontal au direction ya vertical. Yaani kwamba mfano items zipangane kuja hivi, sawa, ambayo inakuwa ni vertical layout. Kwa hiyo popote pale ambapo utakuwa unatumia ile nini linear layout, lazima useme, sawa, kuna kitu kinaita orientation. Lazima useme orientation yako kwamba wewe hii layout yako wewe inakaa vipi, kwamba either ikae vertical au ikae horizontal. Kwa hiyo ukiweka kwa by default kwanza, usipoweka orientation huwa zinakaa vertical, zinapangana yani kwa kwenda mbele, kwamba 1 2 3 kwenda mbele. Lakini ikiwa horizontal means kwamba zinakuwa zinapangana yani zikiwa vertical zinapangana kutoka juu kuja chini, sawa. Lakini zikiwa horizontal zinapangana kwa mstari mmoja ambao umenyooka. Kwa sisi hapa mfano hapa tutatumia hii ya nini, hii ya vertical, kwamba zipangane juu na chini. Kwa nitakuja nitaselect hapa kwamba orientation yangu mimi itakuwa ni nini? Sorry, kompyuta imekuwa nzito kidogo. Mimi nitatumia hii vertical kama layout yangu. Yes, nitatumia vertical. Yeah. Sasa assume natengeneza a simple button, sawa. Nitaandika pale button, naye pia nitaipa match parent, alafu nitaipa wrap content. Yes, unaweza kuona button ile pale. Nitakuja kuipa margin, yes, labda 20 dp kama hivyo. Yes, hapo unaweza kuiona button vizuri kabisa. Alafu nitakuja kuipa nitaipa text. Sawa, text yangu labda niite labda tuite continue. Sawa. Yes, hii inakuwa ni item ya kwanza, nimetengeneza button. Sasa mfano labda niweke element nyingine juu ya hii button, mfano niweke ile edit text, naye pia niipe match parent, niipe na wrap content kama hivi. Yes, alafu nije niipe kitu kama hint. Sawa, labda enter phone number. Na hii pia niipe margin labda 15 dp. Yes, kama hivi. Sawa. Sasa tunasema kwenye hizi edit text kuna kitu kinaitwa input type. Naposema input type ni kwamba unaiambia simu ya user ambaye ameinstall hiyo application yako kwamba mfano akigusa hapa kwenye interphone, keyboard yake ibadilike, sawa, iwe inamruhusu yeye kuandika zile namba za simu tu. Yaani akigusa pale kwenye phone number asiweze kuandika nini, kuandika text. Utaweza kufanya hivyo kwa kuipa kitu inaita input type. Kwa hiyo utaandika pale input type na itakuja kutokea pale kuna number, kuna person name, kuna text, kuna phone, kuna date, date time. Kwa kuwa hapa sisi tunataka mtu aingize namba ya simu, kwamba kibodi yetu sisi hapa ionyeshe namba 0, yaani namba 0 mpaka 9. Kwa utaandika pale phone. Sawa. Kwa unapoipa input type unaiambia keyboard kwamba hapa input mtu anatakiwa aingize ni kitu fulani tu. Sawa? Yes. Sasa kwa kama tunavyoona hii ndio nini linear layout. Sasa mfano sasa ile orientation pale ingekuwa ni horizontal. Labda ingekuwa ni horizontal, nataka uone ambayo ingekuwa means kwamba Hii imechukua, na kama unavyoona kuna kialama hapa, hiki kimstari huku pembeni hiki, maanisha kwamba imesukuma hii button kwenda kule. Kwa sababu gani? Zikiwa zote maana yake zinajipangilia kwenye mstari kama hivi. Sawa. Kwa hiyo tunasema hii ni linear layout na jinsi ndio hivyo na jinsi inavyofanya kazi. Sasa nataka tuelezee kitu kimoja kinaitwa intent. Sawa. Tunasema intent kwamba assume mimi nataka huyu mtu akigusa button ya continue aende katika nini? Katika activity nyingine. Labda mfano hapa hii ni first activity, aende katika second activity. Sawa. Sasa tunasema kuna method inaitwa on click. Inaitwa on click. Kwa hiyo nikija kwenye button yangu hapa nikiandika tu on click, nikiandika on click, ndani hapa nitaandika sasa jina la method ambayo nataka niitengeneze katika hii activity. Mfano labda niandike labda go next. Sawa, go next. Baada ya hapo itatokea hichi kialama kama kitaa hiki, unakigusa, then inakwambia create go next view in first activity. Umeona? Ukija kwenye ile first activity huku kuna hichi kimethod itakuwa kimejitengeneza, sawa, ambacho inakuwa kina nini? Kina ndani hapa sasa unataka uandike kwamba okay, mtu akigusa hii button nini kitokee? Sawa. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa intent. Sawa, utaandika intent, sawa. Itakuletea option ya kuimport. Utakuja utashika hii alama alt na enter, sawa, intent intent, sawa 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 na new intent. Cha kwanza utaandika jina la activity ambaye upo, nipo katika activity ya first activity, comma, utaandika activity ambayo nataka mtu aende, naenda katika second activity dot class, namna hii hapo, sawa. Ile first activity utaandika dot this kwamba nipo katika hii activity, then nataka kwenda katika nini, katika activity nyingine. Kwa hiyo tunatumia intent kuweza kumtuma mtu kutoka kwenye activity moja kwenda kwenye activity nyingine, lakini pia tunatumia intent ku transfer data kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tutasoma siku nyingine kwamba jinsi ya kutuma data kutoka kwenye activity moja kwenda kwenye activity nyingine. Baada ya hapo lazima uweze sasa kustart hii intent. Kwa utasema start activity, start activity, ndani utaandika kitu kinaitwa intent. Sawa. Kwa hii intent tuliandika hapa, sawa, go to next screen, sawa, kwamba inakuwa inaweza inakusaidia wewe hapo, sawa, kuweza kwamba mtu atakapo click ile button, sawa, ile ya continue, sawa, atatoka katika activity hii ya first kwenda kwenye activity nini user, kutoka katika first activity kwenda katika nini, second activity, sawa. Kwa maana hiyo sasa ukija ukirun hii application, sawa, na mtu akaja akaclick ile button ya continue, atatoka katika first activity kwenda katika nini, katika second activity ambayo ni empty. So unaweza ukatengeneza mfano katika hii nini nasema second activity, tutumie tu relative layout kama hivi, relative layout, sawa. Hapa nije niandike text view, text view niipe naye match parent wrap content, alafu yes, nije niandike text hapa, sawa, niandike ba jina la second activity, sawa. Yes, hii text unaweza ukaipa size, ukaipa color, sawa. Jana kuna property nilizungumza inaitwa center and parent, kwamba ninaweza kuweka hii text ikae katikati, lakini ni katika relative layout pekee. Center and parent unasema tu true, lakini pia unaweza kuipa text size, labda tuweke 25 dp kama hivi, sawa. Yes, ukitaka text ikae katikati kuna kitu kinaitwa gravity. Kuna vitu vingi vidogo vingi sana. Kwa hiyo nikiandika gravity pale nikisema center itakaa katikati. Yes, kama hivi hapa, kama unavyoweza kuona hapa. Sawa. Kwa hiyo tumetengeneza activity mbili, ya kwanza ya first hii hapa ambaye mtu ataingiza namba ya simu, then akipiga continue ataenda katika second activity. Na tumetumia Java, sawa, tumetumia intent, sawa, kumtoa user kutoka katika first activity kwenda katika second activity. Naamini tumefahamiana vizuri kabisa. Ya, basi naomba tutafanya hiyo kwa leo, then tutaendelea tena, nitaendelea kutoa tutorial weekend hapa. Tuwe tunafanya practice, tengeneza activity nyingi, tengeneza screen tofauti tofauti, jaribu kulinki, yani apply concept ambazo unakuwa unazitoa katika hizi tutorial kuweza kutengeneza application yako mwenyewe. So baada ya hapo utafanya kurun application yako ili uweze kuona output.